Kuna brother amesimama muda mrefu yani kama askari hapa yani amekaa ni sijui yani bodyguard, sijui ulikuwa unamlinda mzee au inakuwaje?
Mimi ni kamanda TMT.
Bwana huyu ni kamanda wa TMT. Kamanda, mambo vipi?
Safi.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Abduli, jina la sanaa natumia Karimu.
Oh, Abduli, jina la sanaa unatumia Karim. Abduli, ni movie gani ambazo unazipendelea sana yani?
Mimi mna picha ninaipenda kama sana. Napenda sana kuangalia tamthilia sana maigizo, lakini na mtu nampenda sana kama Gabo. Alafu nilipenda sana ile siri ya Jiningi. Zamani kuna vitu baadhi nilijifunza kupitia picha ile.
Aha, na masuala ya kuigiza ulianza mwaka gani yani mpaka kufikia hapa?
Nilianza muda mrefu bado kipindi nasoma, lakini sema makundi yanakuwa na changamoto nyingi. Mara najifikia maneno yanakuwa ni mengi. Sasa mimi ni mtu mwenye hasira sana. Ile mimi nina jazba. Ile mimi ni mkorofi na nina asili ya jazba. Sasa nikishaona mazingira hayo basi ni moja kwa moja nakoga, basi bora nikae mbali kuepusha mambo mengi, kwa sababu kama jela mle nimeshalala sana.
Naona ni.
Kwa hiyo naona kama vile nikue na nibadilike, na ndio maana nashindwa tu. Ndio maana na muda wote nakuwa niko kasi, sitaki mazoea na mtu katika kundi. Ili ajue tu kabisa kwamba huyu mtu ana jambo alolijia hapa ni jambo fulani. Na sanaa sio kwamba ni uhuni, uhuni ni wewe mwenyewe unavyotaka mwenyewe. Lakini kama una nia kabisa na sanaa, basi sanaa na mimi bro inaweza kumtoa mtu yoyote, na kama kipaji Mungu amekupa basi kisimamie, inawezekana ndio ikawa ndio sehemu ya maisha yako.
Oh, aka nani kuna umesema kwamba wewe ni mtu wa jaziba. Je, ni mambo gani ambayo mtu akiyafanya mbele yako kipindi unafanya kazi unajazibika sana au unakasirika sana yani oh, yani eh?
Kwanza mimi ni mtu mwenye familia na watoto watano na nina ndoa 4 hapa ninapoongea na wewe.
Yes.
Na hapa umri wangu mimi na miaka 32.
Lazima umetisha sana.
Kwa hiyo mimi sipendi kwanza kuchanganywa na wanawake au kuchanganywa katika watu kushindwa kuelewana. Kwa sababu mimi ni mtu kwanza mwenye msimamo.
Ndio.
Na ninapokuja hapa nimeacha familia na watoto, sasa ningekuwa kutafuta nani, ningetafuta hata posho kuendesha familia yangu. Lakini najua kila sehemu ni sehemu ya mafanikio. Kwa hiyo na imani ninakuja hapa basi Mwenyezi Mungu anifungulie niweze kufika hatua naitaka kukaribia kuweza kuifika.
Ndio.
Kwa hiyo mimi namuomba Mwenyezi Mungu na dua zenu tunaomba mtusaidie tuweze kufika ile hatua tunataka sisi tuweze kufika. Na pia hapa tuna mwalimu wetu Ticha Badi na Kaperukwa wanatufundisha vizuri na ni walimu kikweli tunawategemea katika kundi la TMT, na tunaombeni sana msituchoke, mzidi kuja kutuona, na imani leo isiwe ndio mwanzo kukosa kuwaoneni. Ila tunachowakaribisheni sana TMT, tumejipanga, uongozi umekamilika. Kwa hiyo ukija kwa shari utapata shari na ukija kwa heri utapata heri, kwa sababu sisi wenyewe hapa tumekamilika. Tuna wazee, tuna vijana, tuna vikongwe. Kwa hiyo jinsi utavyokuja ndio tutavyokupokea. Kwa hiyo mimi kiukweli sipendi maudhi na ni mtu mwenye jazba. Kwa hiyo kwenye kundi zima wananijua kwa sababu sitaki mashara na mtu na wala sitekeshi. Na lazima kuja hapa nifanye kazi kama kazi zingine. Najua sanaa sio huni, huni leo nautaka mwenyewe. Na mimi mwenyewe nimepinda. Kwa mtu akijifanya hapa ni msela, basi mimi ni msela zaidi yake. Kikubwa ajue hapa amekuja kufanya nini. Na hapa tunatisha wawili na kikubwa tunashukuru Mungu alhamdulillah kwa hatua nilokuwa mwanzo na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Tunafundishwa vizuri na tunaelekea sio pabaya sana kwa sababu ushirikiano ni mkubwa na idara ya viongozi kikweli wamejipanga. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu, hatua tunaifanya mambo sio mabaya sana. Kwa hiyo labda niseme kitu kimoja kwa watazamaji wanaotuangalia sisi, kundi letu si TMT tunahitaji watu kwa sababu sanaa haikatazi mtu. Lengo kubwa sisi ni kuinua vipaji na kuweza, huwezi kujua kesho kesho kutwa utakuwa uko wapi. Na kikweli tunachomomba Mwenyezi Mungu, kundi letu sisi lina utaratibu mzuri na tuna mwenyewe atahitaji kuja kuingia TMT tunamkaribisha sana. Tunapatikana hapa Darajani karibia na kwa Daido, ukiuliza TMT taasisi yao hii basi utafika, tunakufanyia mazoezi. Kwa hiyo niseme tunawakaribisheni sana.
Okay, asante sana bro kwa time yako. Asante sana mlinzi wa kundi. Yes, mpenzi mtazamaji wa Yode TV, hapa tulikuwa kwenye kikundi cha TMT mkoani Kigoma, kundi ambalo limeanzishwa hivi karibuni na likiwa na malengo ya kuinua vipaji vya wasanii mbalimbali hapa mkoa wa Kigoma. Na mimi hapa naitwa Mr. Emma Kich kutokea Yode TV. Usisahau kusubscribe channel yetu, kucomment na kushare. Facebook pia tunapatikana kama Yode TV na Instagram pia kama Yode TV. Asante sana na tukutane kwenye kipindi kijacho. Mastori kama kawaida, vitu vipya kama kawaida. Yes.